Mambo vipi?
Salama kabisa.
Pole kwa kupoteza mchezo.
Namshukuru Mungu.
Kiujumla mchezo ulionaje wa leo?
Ulikuwa mgumu. Mechi ilikuwa ngumu sababu timu zote zilikuwa zina pressure.
Kivipi?
Yanga ni timu nzuri, wanafanya vizuri, wanahitaji matokeo na sisi pia tulikuwa tunahitaji matokeo. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu.
Labda mlikosea wapi mpaka mkaweza kuruhusu goli 2-1?
Kawaida. Unajua mpira mchezo wa makosa. Mimi naamini tumefanya makosa ndio maana wenzetu wameyatumia.
Watu walitamani leo kumuona Reliant akiongeza goli. Imekuwaje ikashindikana?
Ndio mpira. Sipofunga mimi atafunga mwingine. Kwa hiyo nimekosa nafasi, wamepata wengine, wamefunga, ndio mpira.
Tuliona kabla mchezo haujaanza pale Mayele alikuja kukuvuta akaomba picha pamoja na wewe. Ile imeashiria nini?
Mpira ni kawaida. Mimi namheshimu, yeye mchezaji mzuri, anafanya vizuri, lazima umheshimu. Kwa hiyo kama kaniheshimu na uzuri huu ni mpira tu, sababu watu wanaamini kama watu wanachuki lakini hamna. Sisi tuko pamoja sababu wote tunacheza nafasi moja. Kwa hiyo mimi namheshimu na namwombea kila la heri, akichukua kiatu sawa, yoyote atakayechukua ni sawa.
Na hii sio mara ya kwanza tunaona kuna ukaribu ambao upo kati yako wewe na Mayele. Ukaribu wenu unatokana na nini?
Mimi wachezaji wote tu akina Kagere ni wote washikaji zangu. Kwa hiyo sina mtu ambaye kwa ndo niko hivyo.
Na unaambia nini washabiki zenu leo wa Namungo Football Club?
Waendelee kusupport. Sio kwa sababu tumepoteza, wawe pamoja na sisi, mechi bado nyingi.
Kila la heri.
Asante boss.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.